Maana ni wewe Bwana tu, ni wewe pekee Bwana, ni wewe Bwana Yesu. Ningekuwa wapi Bwana? Uzima umenipa Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa majeshi, asante Mungu wa matendo, maana wewe unaokoa Bwana. Asante maana wakubwa Bwana, asante Bwana kwa neno tayari mbele yako. Asante Bwana Yesu, maana umeenda kunifungua. Asante Bwana Yesu, maana umeenda kutuliza Bwana. Asante Bwana Jehova Jehova. Asante Mungu wa majeshi, maana ni wewe Bwana tu, ni wewe tu Mungu wa majeshi uliyetutia nguvu, ni wewe Bwana.
Being brought
Na Mungu wa mwanzilishi
by the good old founder
na mwenyewe amependezwa tayari tukaweze kuwa mahala hapa tayari kusikia neno lake ili tukae salama.
and his place to be here, to hear his word, so as to be saved.
Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ukuwe na hakika kwa umeletwa na Mungu atakushughulikia.
Be sure that you are brought and God will sustain you.
Shida zako zote ziko hapa, mhubiri yuko hapa, atakushughulikia.
All your problems are here. The preacher is here. He's going to provide you.
Amen.
Amen.
Atakupa neno
Will give you a word that is going to save you.
ambalo litakuokoa. Amen.
Amen.
Ni wewe upewe kusikia, upewe kutulia
It's for you to be given the hearing. It's for you to be given the settling,
ili neno lisikupite.
so the word may not.
Amen.
Amen.
Nasikia kushukuru Mungu sana. Amen.
Amen.
Maana Mungu amenitoa mbali.
Because God has made me from far.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Singependa kupoteza wakati.
I don't want to use much time.
Ingawa sisi tukainamisha vichwa vyetu tuweze kuomba.
I ask you to bow down our heads so as to pray.
Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako Ismail Mwazoboriba. Nasema ni asante kwa sababu ni alfajiri nyingine ambayo Mungu wa mwanzilishi umetupa. Ni wewe Bwana umetuajalia, umetutoa sehemu mbalimbali ukatuleta pamoja. Tayari Bwana tukasikia neno lako Bwana, tayari Bwana tukaweze kupokea, tayari Bwana ukaweze kutufundisha Bwana. Tazama kila mmoja uliyemleta Bwana, tupe kutulia Bwana, tupe kusikia, tupe kupokea. Tayarisha mioyo yetu, tayarisha masikio yetu jinsi ulivyotuleta Bwana, ili tukasikie ile neno lako litakalotoka kwa kinywa cha mhubiri wako Bwana. Nami nina hakika e Mungu wa mwanzilishi, wewe utampa kunena, wewe utamjaza na roho wako, atanena yatokako kwako, yaliyo ni mapenzi yako Bwana, ili nasi tukayasikie, nasi tukayapokee Bwana, nasi tukakae salama Bwana. Tupe kusikia, tupe kule kupokea jinsi hatujawahi kupokea, tupe kule kusikia jinsi hatujawahi kumsikiza Bwana, ili tukakae salama, ili tukapokea yale mema ambayo ulituitia, maana wewe watuwazia mema siku zote Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, tazama ibada hii naifungua mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi utakuwa pamoja nasi Bwana, utatuliza roho zetu, utafungua masikio yetu, utatupa usikivu mwema tutakapofika tamati. Sifa na utukufu tutakurudishia wewe. Ni mambo hayo nikiamini umesikia na umetenda na kutimiliza, ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutulie mahali tulipo.
Let's be settled wherever you are.
Tulia. Amini neno laja likuokoe, litakalo kuokoa maisha yako.
Believe that the word is coming to save you, that's going to save you in your life.
Kwa heshima kusimama, makofi, maana neno linakuja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu wetu wa mama mwanzilishi ambaye ametusaidia katika asubuhi ya leo. Ametuleta ili tupate kusikia kutoka kwake, tukapate kufahamu yaliyo mapenzi ya Mungu, lakini pia ametuleta ili tukapate kumwabudu yeye wa pekee. Siku ya leo ni siku maalum ya kumwabudu Mungu, na ndio sababu ametuleta, ametukusanya pamoja, lakini pia ametutia nguvu nyingi tu ili tupate nafasi maalum Ya kuweza kumwabudu yeye. Katika siku ya leo, naomba Mungu anisaidie ili mkapate kufahamu Mungu wa mama mwanzilishi jinsi anavyofanya kazi. Namwona huyu kijana ana amani sana, sana furaha kubwa. Amekuja hapa kusikiliza Injili, lakini namuona amekuja hapa. Nyinyi nyote mmekaa hapa. Hivi alivyofanya, amefanya sawa ama amefanya makosa? Hivi ambavyo amefanya, amefanya sawa ama amefanya makosa? Mbona sisikii sauti? Amefanya sawa ama amefanya makosa? Tuambie.
Amefanya sawa.
Haya. Na wewe?
Amefanya sawa.
Haya. Naomba niwaambie hivi. Hasa hii ndio shida ambayo tuko nayo, ambayo naomba niwafafanulie katika asubuhi ya leo. Nyinyi nyote mmekaa hapa, lakini huyu amekuja huku upande wangu. Kwani yeye ni mhubiri? Yeye si mhubiri, lakini angalia amekuja huku na anaona yuko sawa kabisa. Naomba niwaambie ya kwamba huyu amefanya kitu ambacho si cha sawa. Amekuja huku lakini amefanya kitu ambacho si cha sawa, lakini katika ndani yake anaona amefanya sawa kabisa na hata haoni shida. Haya, amani sana ndugu. Kulingana na yeye anaona ni sawa, na kwa sababu ni mtoto, sisi tunamchukulia kwamba yeye ni mtoto na hatuwezi kumhukumu kwa sababu ya umri wake alio, ndio sababu tunampa ya kwamba ni sawa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba sio sawa. Na hivyo kwa ajili ya kwamba kila wakati tunafanya mambo mengi ambayo si sawa na sisi wenyewe tunaona ni sawa, basi tumekuwa kila wakati tunawakwaza wazazi sana. Tumewakwaza, tumewakwaza na tumekulia hivyo hivyo mpaka tumekuja kanisani, tunakuwa wakubwa, na mwisho wake tunakuwa watu wa kukwaza tu, tunakuwa watu wa kukwaza. Tunafanya mambo ambayo si sawa, lakini katika ndani yetu tunahisi ya kwamba tunafanya sawa. Hiyo ndio shida kubwa ambayo tunaipata sisi kama wanadamu. Na ndio sababu tunakuwa tukijiona ya kwamba sisi wote hatuna makosa, na tuna makosa mengi. Tuna makosa mengi sana. Lakini yale makosa tumeyahalalisha ya kwamba ni sawa. Lakini yako maneno ambayo ukiyafanya ni sawa, lakini pia kuna yako ambayo ukiyafanya si sawa, japokuwa kwako wewe unaweza ukaona ni sawa. Lakini si yote ambayo mwanadamu anayafanya yakawa ni sawa. Kuna yale ambayo ni sawa, lakini pia kuna yale ambayo si ya sawa. Na wakati mwingi sana wazazi wetu huwa wanashika kazi ya kutusahihisha na kutuonyesha yale ya sawa na yale ambayo si ya sawa. Mzazi awe ameokoka, anaenda kanisani, anaenda msikitini, haendi mahali popote, hana dini yoyote, yeye yuko yuko tu, lakini kila wakati anayo ambayo anayajua ya kwamba haya ni sawa na haya si sawa. Na ndiyo sababu Mungu akaweka amri ya kwamba kwa vyovyote vile tuheshimu wazazi wetu. Na ndio naomba nikapate kusoma Biblia katika siku ya leo ili niwaambie msingi Wa Miracle Revival Fellowship. Tunapona vipi na pia tunabarikiwaje? Lakini pia je, tabu huwa zinaingiaje katika ndani ya maisha ya mwanadamu? Ili mjue ya kwamba wakati unaishi hivi ukiwa mdogo, je, kuna uhakika gani ya kwamba kesho utakuja kuwa na maisha mazuri? Naomba niwaambie ule msingi wa kukuonyesha wewe ya kwamba kesho utakuja kuwa na maisha mazuri, lakini pia niwaonyeshe msingi ule ambao unaweza ukakufanya wewe kesho ukaja ukaishi maisha mabaya. Hautaki tabu, lakini kesho tabu zikufikie. Unataka uzima, lakini kesho uzima uje ukupotee. Naomba tusome vitabu viwili. Cha kwanza ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 27, lakini kifungu ni kile cha 16. Naomba niwaambie msingi wa matatizo ya kesho ambayo yanaweza kukujia, lakini pia chanzo cha raha ambayo unaweza ukaja ukaipata kesho, na yote yanatengenezwa kwa wakati huu ukiwa mdogo. Haya, naomba tusomee Kumbukumbu la Torati 27 na fungu la 16 linasemaje?
Na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinasema, na alaaniwe mwenye kumdharau babake au mamake, na watu wake wasemaje? Amen. Haya, na kitabu cha Waefeso mlango wa 6 na kifungu cha kwanza na hadi cha 3 panasemaje? Kitabu cha Waefeso. Naamini kitabu cha Waefeso kiliandikwa na nani? Mwandishi wa kitabu cha Waefeso kiliandikwa na nani? Iliandikwa na Mtume Paulo. Vizuri sana. Kitabu cha Waefeso kiliandikwa na Mtume Paulo. Tusome kitabu cha Waefeso mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, tusikie Biblia inasemaje.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Amen. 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 Mtume Paulo anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, heshimu babako na mamako upate kuishi maisha mengi hapa duniani na kisha yenye ambayo yamejaa uheri. Hivyo inatupa picha moja kwa moja ya kwamba hapa kwa wazazi kuna ahadi mbili. Kuna ahadi mara mbili. Kuna ahadi ya kwamba ukiheshimu mzazi wako mwisho wake unapata heri, lakini pia kuna ahadi ya kwamba ukidharau mzazi wako kesho unapata laana. Hivyo inategemea hapa kwa wazazi unaishi vipi, unajitengenezea mwenyewe maisha yako ya kesho, ili kesho uje upigwe na mumeo makofi na makofi na makofi na makofi. Unajitengenezea hivi leo hapa nyumbani, hapa kwa wazazi wako. Hapa ndipo ambapo unajitengenezea maisha. Kwa hivyo inategemea maisha yako ambayo unaishi hivi leo hapa nyumbani. Ikiwa utaishi maisha ya dharau, basi unajitengenezea maisha yako ya kesho yakawa hayana uheri, yani hayana afadhali, yani ni maisha ya usumbufu. Lakini utakapokuwa unaishi maisha ya kuheshimu wazazi wako, basi andiko linasema unajitengenezea maisha yako ya kesho yaje yawe ya uheri, yani maisha mazuri, maisha yenye amani, lakini pia maisha yaliyojaa furaha.
Unajitengenezea mwenyewe hapa. Sasa kwa nini tunafundishwa kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati tusifanye mabaya, lakini tumejaa kufanya mabaya kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati tunafanya mabaya? Kwa nini tunafanya mabaya? Kwa sababu yale mabaya ambayo tunayafanya, tunayafanya kwa sababu tunayaona kwamba si mabaya. Kama yule kijana jinsi vile ambavyo nimewaambia, amekuja hapa alafu anaona kwamba hajakosea. Ndivyo watoto walivyo. Unaweza ukaondoka nyumbani ukaenda mahali na hujaaga, hujamwambia mtu yoyote, na unaona kwamba wewe umefanya sawa. Unakwaza mzazi wako na unaona unafanya sawa. Ikiwa utaondoka nyumbani na tabia ya aina hii ya kukwaza na unaona unafanya sawa, unafanya vibaya na unaona una sawa, unakanywa, wewe huoni kwamba unafanya makosa, unaona kila lolote utakalofanya ni sawa tu hapo nyumbani, waondoka na laana. Waondoka na nini? Waondoka na laana. Na hii laana hii ni ya jinsi gani? Laana hii huwa ambayo unaondoka nayo huwa unahalalisha makosa kuwa sawa. Ndio sababu utafikia kiwango cha kuwa mkubwa, unaambiwa usizini, lakini wewe unaenda kuzini. Kwa nini? Kwa sababu uliambiwa na mzazi wako uzinifu ni mbaya, lakini kwako wewe ukaona hapana, ukaona mzazi wako ni muongo, hakwambii ukweli. Je, ukimwambia mzazi wako ni muongo, ni heshima ama ni dharau? Ukimwambia mzazi wako ni muongo, huwa umemheshimu ama umemdharau? Wewe umefanyaje? Huwa umemdharau. Yaani anakuambia ukweli, lakini wewe humwamini. Lolote lile ambalo mzazi wako anakuambia ambalo ni la ukweli na wewe ukose kuliamini, basi hapo moja kwa moja unaondoka na laana. Hivyo katika hii dunia hautapata mtu yoyote ambaye utamwamini ambaye atakwambia ukweli. Kila yoyote atakayeambia ukweli unaona anakudanganya. Ikiwa wewe utaambiwa na mzazi tabia hii ni mbaya, na ikawa ni kwamba mzazi anakwambia ukweli na wala si uongo, alafu wewe huamini, unaona anadanganya huyo mzazi, tabia hii ni mbaya, tabia hii ni mbaya, wewe unafanya hiyo tabia na ni mbaya kweli. Mungu amekataa, mzazi wako amekukanya, lakini wewe unaendelea na tabia hiyo, basi unaondoka na laana na wala si heri. Kwa hivyo kila wakati utakuwa ukiona ya kwamba hilo jambo ni sawa, ni sawa, ni sawa, na hakuna mtu katika hii dunia atakayekwambia hilo neno ya kwamba ni sawa na uone ni sawa. Utaona ni sawa tu, utaona ufanyalo ni sawa tu. Ndio sababu unaona watu ni wajeuri. Kwani sisi tunafundisha watu wawe wajeuri? Tunafundisha watu wawe wajeuri? Hatufundishi watu wawe wajeuri, lakini mbona wanakuwa wakifika wakubwa wanakuwa wajeuri? Na tumefundisha watu wawe na heshima. Hawa watu huwa wanalaana. Wana nini? Wana nini? Wanalaana kwa sababu gani? Wamedharau wazazi wao. Wamefanyaje? Wamefanyaje? Kwa hivyo ukimdharau mzazi wako moja kwa moja unapata nini? Ukimdharau mzazi wako moja kwa moja unapata nini jameni? Nauliza, ukimdharau mzazi wako moja kwa moja unapata nini? Hawa hapa sijui kama hawa wanamsikia. Ukidharau mzazi wako moja kwa moja unapata nini jameni? Kwa hivyo ukimdharau mzazi wako moja kwa moja unapata. Na laana nyingine ni ile ya kwamba sasa wewe mzazi wako amekwambia jambo na wewe huliamini kwamba ni ukweli.
Ukipata laana ya kuona ya kwamba la ukweli ni la uongo, hakuna mtu ambaye atakwambia hii dunia kwamba hii ni mbaya na useme hili ni mbaya kweli. Hakuna. Kwa sababu una nini? Una laana. Una laana. Laana itakufanya hakuna mtu atakayeweza kukukanya wewe. Hakuna. Hakuna mtu atakayekwambia hii tabia ni mbaya na ukubali. Iwapo kama mzazi wako akikwambia jambo hili ni baya na wewe unaona ni zuri na ni kwamba ni baya kabisa. Haya, niulize namna hii, wizi ni kitu kibaya ama ni kizuri? Wizi ni kitu kibaya ama ni kizuri? Ni kitu kibaya ama kizuri? Wizi ni kitu kizuri ama ni kibaya? Sasa kuna wizi ule ambao ni wa kawaida, lakini pia kuna wizi ule ambao ni wa laana. Ni nani ambaye anaweza kufikiri wizi wa laana unatokana na mahali gani? Kuna wizi wa kawaida na alafu na kuna wizi wa kawaida. Wizi wa laana na kuna wizi wa kawaida. Wizi wa laana unatokana na mahali gani? Nani ambaye anaweza fikiria? Tuambie, wizi wa laana
Inatokana kwa wazazi.
unatokana kwa wazazi. Kufanyaje? Kivipi?
Kumdharau au kutoamini kitu atakachokuambia.
Haya, naomba niwaambie, wizi wa laana wakati ukiiba pale nyumbani, wakati unaiba pale nyumbani, ule wizi wako unakuwa una grade tofauti, eh? Ukiiba nyumbani pale kwenu, ukiiba pesa, ukiiba mboga, ukiiba mapera, ukiiba nazi, ukiiba machungwa, ule wizi wako unaitwa ni wizi wa laana. Lakini ukienda ukiiba kwa jirani, ule ni wizi wa kawaida. Nanipata? Nanipata hapo? Wizi ule ambao ukiiba pale nyumbani, ule ambayo ukiiba pale nyumbani ni wizi wa laana, na utakuwa jambazi kesho. Utakuwa huogopi risasi, utakuwa huogopi chochote. Yaani unaiba kabisa, unasikia kuiba, na hata kama mtu utakufa unasema kama nikufa na nife. Yaani hujali, unaenda banka unaiba. Yaani wewe ni mwizi wa laana. Mtu ambaye anaiba lakini ule wizi wake una grade ya laana. Yaani anakuwa kila mahali anaenda anakuwa jambazi. Kila mahali akifika namna hii anasema, kwani kufa? Acha mimi niponde mali, kama nikufa tutakufa tu. Tutakufa tu. Yaani hajali. Anaiba, akifika jela anapigwa mpaka mguu uende hivi. Lakini akiondoka hapo akipona kidogo anaiba tena. Anaiba achapwe mpaka adungwe sikio, adungwe sikio. Mdunge sikio mtu ambaye ana wizi wa laana. Mdunge sikio unadunga. Haya, mwache leo kesho anaiba. Huyo ana wizi wa laana. Kwa hivyo jilindeni, msiibe pesa huko nyumbani. Ukiiba kesho utakuwa jambazi. Kwa hivyo kuna ahadi mara mbili, kuna ahadi ya heri kwa mwenye kuheshimu, lakini pia kuna ahadi ya laana kwa mwenye kudharau. Na ndio sababu ikiwa wewe utakosa kuamini mtu yoyote, dhambi hiyo ya kutokuamini inaitwa ni dhambi ya kawaida. Lakini ukikosa kumwamini mzazi wako, hiyo ni dhambi ya laana. Mzazi wako anakukanya, anakwambia haya, lakini wewe husikii kumwamini, unaona nakudanganya tu, unaona nakudanganya tu, unaona nakudanganya tu, na anakwambia ukweli lakini humwamini.
Unapokea dhambi gani? Unapokea dhambi gani? Unapokea dhambi gani jamani? Unapokea dhambi gani? Unapokea dhambi ya laana ya kutokuamini. Hivyo wewe utakuwa hata tukakwambia usiibe, utaenda kuiba. Maana umekosa kumwamini mzazi wako. Wakati anakwambia ya ukweli, wewe unaona anadanganya. Haya, pia vile vile wakati ukiwa unafanya kazi pale nyumbani, wakati wowote unafanya kazi pale nyumbani, je, wakati ukifanya kazi pale nyumbani huwa wewe unaamini nini? Naomba niulize mmoja hapa. Wakati ukifanya kazi pale nyumbani huwa unaamini nini?
Tabarikiwa.
Vizuri sana. Wakati unafanya kazi pale nyumbani, tarajia nini? Tarajia nini? Tarajia baraka. Tarajia nini? Tarajia nini? Ukifanya kazi nyumbani tarajia nini? Ukifanya kazi nyumbani jamani, mtarajia nini watoto? Lakini kuna wengine ambao wakifanya kazi pale nyumbani wanaona wanateswa, wanaona ni mashaka, wanaona ni tabu, wanaona hawapendi. Ikiwa wewe unafanya kazi pale nyumbani na unaona hizo kazi hizo zinakuletea mateso, basi moja kwa moja unapata laana wewe. Unapata nini? Kwa hivyo ukipata laana wakati wowote, hata ukija hapa kanisani ukitumika, unaona unafanya kazi ya bure. Unaona unafanya kazi ya? Unaona unafanya kazi gani? Ya bure. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikuwa ukifanya kazi pale nyumbani unaona haina baraka. Lakini nawaomba kutoka siku ya leo, wakati mkifanya kazi kule nyumbani, aminini kwamba ndani yake kuna nini? Aminini ya kwamba ndani yake kuna nini? Aminini ya kwamba ndani yake kuna nini? Na hivyo ndivyo ilivyo. Wakati ukiwa mnapewa kazi kule nyumbani, msione ni mateso, msione ni shida, msione ni kuonewa, msione ni kuaibishwa. Oneni ya kwamba zile kazi mnazozifanya, unaenda kule, unaenda kule, maana nenda ukanichukulia sijui makumba, nenda mtamboni, nenda ukanichukulia omena, nenda dukani ukanichukulia kitunguu saumu, nenda dukani ukanichukulia kibiriti, nenda dukani ukanichukulia. Yote haya yanakuletea nini? Yanakuletea baraka katika jina la Yesu. Hivyo mkikaa nyumbani, fanyeni kazi mkijua kesho kuna baraka zenu. Mkijua kesho kuna nini? Mkijua kesho kuna nini? Kuna baraka zenu ndani yake. Kuna baraka zenu kesho, mtakuja kuwa wakubwa katika jina la Yesu. Kwa sababu wakati ukiheshimu mzazi una ahadi ya heri, na wakati ukimdharau mzazi kuna ahadi ya laana. Basi nawaomba kutoka siku ya leo mfanye bidii, mfanye bidii, fanyeni kazi pale nyumbani, msiwe wajeuri, muwe wa heshima, ili kesho mje muwe wakubwa katika jina la Yesu. Wangapi wanataka kuwa wakubwa kesho? Wangapi wanataka kuwa wakubwa? Wangapi wanataka kuwa wakubwa? Wangapi wanataka kuwa wakubwa? Jitahidini kuwaheshimu wazazi huko nyumbani. Mkipewa kazi fanyeni kwa amani Nyumbani ni shida. Acheni kuona kutumwa na wazazi pale nyumbani ni mashaka. Si mashaka, ni baraka. Kutumwa kazi nyumbani ni nini? Kutumwa kazi nyumbani ni nini jameni? Kutumwa kazi nyumbani ni nini? Kutumwa kazi nyumbani ni nini? Si usumbufu, si shida, lakini ni baraka. Baraka za lini? Za lini? Baraka za lini? Za kesho. Baraka za lini? Baraka za lini? Baraka za lini? Si baraka za leo, ni baraka za maana hivi mnasoma, lakini thawabu yenu itakuwa lini? Itakuwa kesho. Mnasoma lakini thawabu yenu itakuwa lini jameni? Nauliza wadada, mnasoma vizuri kabisa, 1 + 2 is 4. Ni 4 kweli? Haya, 1 + 2 is 3 eh? Lakini hizo baraka zenu za kusoma huko kote mtazipokea lini? Mtapokea kesho. Kwa hivyo hapa tunajifundisha mfanye kazi kwa bidii pale nyumbani. Fanyeni kazi kwa bidii kisha kwa furaha. Fanyeni kazi kwa bidii kisha kwa furaha, mkijua ya kwamba kesho mtakuwa wakubwa, kesho mtakuwa wakubwa, kesho mtakuwa wakubwa, kesho mtakuwa wakubwa, kesho mtakuwa wakubwa. Kwa sababu hapo nyumbani kuna ahadi mara ngapi? Kuna ahadi mara mbili. Ahadi ya kwanza ni ya heri, lakini pia ahadi ya pili ni ya laana. Ukiheshimu unapata heri, ukidharau unapata laana. Naamini kutoka siku ya leo mkiwa nyumbani, mtakaloambiwa mfanye, fanyeni kwa bidii, mkijua ya kwamba kuna ahadi ya heri. Hebu tusomee Waefeso. Tusomee Waefeso.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Ili upate heri ni ufanyeje? Unaheshimu wazazi, lakini ukidharau unapata nini? Haya, kitabu cha Warumi ili tumalize ibada yetu. Kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi mlango ni wa 13 fungu la 11. Kitabu cha Warumi, ili mujue wakati tulionao ni wakati gani. Naomba niwafahamishe muko katika wakati gani sasa. Muko katika wakati gani sasa? Warumi 13 kifungu cha 11 kinasemaje?
Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuamka katika usingizi umefika, ndio amkeni, amkeni kutoka kwa usingizi. Wakati umefika, amkeni, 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 kila mtu amke ambaye amelala, ambaye alikuwa anaona kuheshimu mzazi ni kitu ambacho hakina maana, kuamini mzazi kwamba ni kitu hakina maana. Amka kutoka kwa usingizi, amka ujue ya kwamba kuheshimu mzazi wako kuna nini? Kuna baraka. Kuheshimu mzazi wako kuna nini? Kuna baraka ndani yake. Ukifanya kazi pale nyumbani unapata nini? Yule ambaye yuko katika usingizi akituma na mzazi wake utamwona nini? Sasa kwani hakuna mwana Juma hayuko kwani? Kwani kila siku ni mimi? Huyu amelala huyu.
Kuna baraka. Huyu mtu huwa ameamka kutoka kwa usingizi, anajua mimi nafanya na kesho takuwa mkubwa, kesho takuwa mkubwa, nafanya kazi zote hapa nyumbani na kesho nitawatawala ninyi, maana mtakuja kuniomba mimi. Brother, basi mimi sina chochote, sina kitu, ni save hata na paundi. Nakwambia wacha paundi, hebu shika 1000, tenga hii, shika, kamata bila ho, shika, kamata bila ho, shika, kamata bila ho. Unawaambia Jefu. Haya, Joseph Chete yuko wapi? Joseph Chete, naomba uje hapa. Naomba niwaambie jambo jinsi sheria ya Mungu ilivyo. Naomba ushike, hii ni zawadi yako. Hiyo ni zawadi yako. Lakini angalia hiyo bahasha, hebu inue juu. Hiyo bahasha ni nzuri ama si nzuri? Niambieni ukweli. Hiyo bahasha ni nzuri ama si nzuri? Yaani hata yeye mwenyewe nilimwambia nimempatia zawadi, lakini tayari anaona pastor amenidharau jamani. Yaani ananipatia bahasha hata yenyewe haina maana. Hii bahasha lenyewe bahasha yenyewe imeandikwa andikwa. Lakini naomba ufungue hapo ndani. Ifungue hapo ndani kuna nini? Haya, onyesha hapo juu. Hiyo ya kwanza, je, ni nzuri ama si nzuri? Ni nzuri ama si nzuri? Alafu kuna nini kingine? Kuna shilingi ngapi? Kuna shilingi 50. Haya, angalia, je, unaona ile bahasha? Ile bahasha ilikuwa imeficha, kunaonekana hapa juu ni pabaya, lakini kumbe hapo ndani kuna vitu vya thamani. Ndivyo sheria ya Mungu ilivyo. Inaonekana mbaya, usibe, usizini, inaonekana mbaya, inaonekana mbaya, lakini ndani kuna nini? Kuna baraka kubwa, kuna uzima mwingi. Ndivyo ilivyo. Haya, Mungu akubariki. Kwa hivyo ndani ya neno la Mungu kumefichwa baraka nyingi, japo hapa juu linaonekana ni ba, hapa juu linaonekana ni ba. Kutuma pale kwa wazazi kwenda kuambiwa nenda kachukua hiki, nenda kachukua hiki, vinaonekana kama ni kuchoshwa, lakini ndani kuna nini? Kuna baraka ndani, kuna baraka. Amkeni kutoka kwa usingizi. Makofi kwa Bwana. Haya, naomba tusimame. Dawa ya kusamehewa dhambi ni kufanyaje? Dawa ya kusamehewa dhambi ni ufanyeje? Kuna njia mbili za kusamehewa dhambi. Ya kwanza ni gani? Dawa ya kusamehewa dhambi, kwa sababu tayari mmekosa heshima kwa wazazi. Dawa yake ya kwanza ni kuungama na ya pili ni kutubu. Ukisha kuungama na kutubu, dhambi yako inafutwa na Bwana Yesu. Kwa hivyo katika siku ya leo nataka tukamwombe Mungu ya kwamba Bwana atusamehe zile dhambi za laana, maana kama ni kuiba tumeiba tayari. Kama ni kukataa kuheshimu wazazi tulikataa. Katika siku ya leo Mungu atusamehe ili kesho tuje tuwe wakuu, tuje tuwe wakubwa. Wangapi wanataka kesho wawe wakubwa? Nyosha mkono wako wa kuume kama kesho nataka kuwa mkubwa. Alafu la pili, funga macho. Nasema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Umenipenda ee Mwokozi, na ndio sababu ukajitoa mhanga pale msalabani ili mimi nisamehewe. Bwana, katika siku ya leo naomba nisamehe dhambi.
Wangu. Mzazi wangu ameniambia mengi, amenikanya mengi, lakini nilikuwa siamini ya kwamba alikuwa ananiambia ukweli. Katika siku ya leo nimefahamu ya kwamba nilikuwa nakosea. Basi Bwana unisamehe, ili kesho nipokee taraja yangu, ili kesho nipokee baraka zangu. Lakini pia Bwana unisamehe dhambi ya kuona ya kwamba kazi zote nilizofanyazo nyumbani ni kuteswa, ni kuonewa, ni kukosa kupendwa. Ee Bwana unisamehe. Nimefahamu ya kwamba kumbe ndani yake kuna baraka. Unisamehe katika asubuhi ya leo, na baraka zangu ambazo umenipangia nikapate kuzipokea katika jina lako. Ewe Mungu wa mwanzilishi nisaidie. Asante kutenda, asante kutimiliza. Ni katika jina la Yesu uliye Bwana na mkombozi wangu. Baba yetu uliye mbinguni, amen. Tupigie Bwana makofi na kelele za furaha. Basi tunamshukuru Mungu wetu wa mwanzilishi aliyetusaidia. Tumemaliza ibada yetu. Naomba tukapate kufunga ibada yetu kwa maombi. Brother Voya, naomba uje utufungie ibada. Haya, sote tufunge macho na mpendwa wetu atufungie ibada.
Asante Mungu wa mwanzilishi kwa wema wako ulio ajabu. Na wewe Jehova mwema Bwana umeanza nasi tokea mwanzo Bwana wa ibada hii. Angalia Jehova Bwana, tumefika tamati, sio kwa nguvu zetu Jehova mwema, ila ni kwa rehema zako e Mungu wa mwanzilishi. Naenda Mwokozi mwema, hata tutakapofumukana mahali hapa, tutajalia Bwana nyoyo zetu na akili zetu Bwana kuwaza neno lako Mwokozi mwema. Asante Mwokozi mwema, na hakika hata wanaoenda katika ibada kuu Bwana utaenda kuwa nao, hata Bwana wanaoenda majumbani Mwokozi mwema enda kuwa nao, enda kuwalinda. Asante Mwokozi mwema kwa kuwa umetenda na kutimiliza. Katika jina lako Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen. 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 Bwana awabariki sana.